Mwenyekiti, katika halmashauri ya Babati kulikuwa na wajasiriamali vijana na wakina mama. Kuna mkopo wa 10%. Kata yangu ya Ufana kuna vikundi 15 ambayo ilipokea thamani ya milioni 67,500,000. Je, wakina mama mpo? Hizo hela mnazo? Mnazo? Afadhali kama mnazo hizo hela. CCM oye! Lakini mnatakiwa mfanyie kazi iwabadilishe maisha yenu. CCM oye! Jumla kuu hapa inaniambia ni milioni 100, bilioni 1, milioni 289,160,000. Ukijumlisha na zile za maji ya bilioni 2, utaiona ni jinsi gani serikali imetuona sisi wananchi wa kata ya Ufana inaenda karibu bilioni 3 na pointi. Hapo hapo wakati tunaahirisha baraza la tunaelekea kwenda kuahirisha baraza la madiwani, ikabidi tupitishe bajeti mpya kwa ajili ya miundombinu za kata ya Ufana. Wapi serikali inaenda kufanya kazi? Moja, choo cha shule ya msingi Ufana serikali imetutengea milioni 35 ambayo ni serikali kuu. Choo cha shule ya msingi Saidoda serikali imetutengea milioni 30 ambayo kuna wahisani wanaoitwa Swash. Hao watu wametukubali kututengea na kutunga mkono kwa milioni 30. Shule ya msingi Difir, hizi ni mapato ya ndani. Mwenyekiti alikubali kututengea shilingi milioni 20 kwa ajili ya madarasa mawili ukamilishaji. Ofisi ya kijiji cha Difir, ofisi ile imejengwa lakini haijakamilika. Haina rangi, haina ceiling, lakini serikali au mapato ya halmashauri, mwenyekiti amekubali kututengea shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa ofisi ya serikali ya kijiji cha Difir. Hapo hapo mheshimiwa mbunge alikubali kuichangia ofisi ya kijiji cha Saidoda mifuko 50 ya simenti. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mara ya kwanza nadhani halmashauri yako imekubali kututengea budget kwa ajili ya zahanati ya Difir, ingawa fedha hapa hazijawekwa, ila wamekubali kwamba sasa wananchi wa Difir watakapoanza zahanati yao na sisi hatutakuwa nyuma, tutachangia hiyo zahanati ili ikamilike. Lazima hela ipatikane hapo. Alafu vile vile kuna maboresho ya laini ya maji. Laini ya maji inayotoka Lukumanda kwenda Difir. Hii laini imejengwa miaka ya 73 kama sikosei. Mzee Andrea utanisaidia. Wanasema sijui ni 73, 93, samahani, 93. Laini ya maji kutoka Difir kwenda laini ya maji kwenda Lukumanda Difir. Hapana. Hapana. 93 kutoka Lukumanda kuja Difir. Hiyo laini imeelekea kwenda kuchakaa, lakini BAWASA wamekubali kuziboresha ile laini iwe nzuri ili iweze kuwafikisha wananchi wa Difir wapate maji ya uhakika, wakati maji ya Ziwa Madunga yako mbioni kufika katika maeneo yetu. CCM oye! Na vile vile laini ya maji kutoka Ufana kuelekea Saidoda kuelekea Mang'enya, naye BAWASA wamekubali kufanya mabadiliko au kuyatoa yale mabomba yaliyoko chini au kuyaweka mengine mapya chini, kuiboresha laini hizi, kwa sababu mabomba yale kila wakati zinapasuka na yamekatika katika mara kwa mara, kuna viungo vingi. Wamekubali kuziboresha hizi laini mbili za Difir na Ufana kuelekea Mang'enya. CCM oye! Kwa mwaka huu wa fedha 25/26 serikali imetutengea bajeti ya barabara ya Guse kuja Ufana yenye thamani ya shilingi milioni 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara yetu ya Guse mwaka huu imetengewa milioni 18 kwa ajili ya ukarabati. Barabara hii ya Ufana kuelekea Lukumanda kuna maeneo korofi na maeneo ambayo mwaka huu yalitutesa sana. Serikali imeamua kufanya marekebisho au maboresho kwa hii barabara inayotoka Ufana, Saidoda, Difir kuelekea Lukumanda kwa thamani ya shilingi milioni 12. Kwa hiyo kwenye bajeti hii inayoanza mjue kwamba hii barabara iko mbioni kwenda kujengwa. Umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wakati mimi naingia mwaka 2025, kata yangu ya Ufana hakuna hata kijiji kimoja ambayo ina umeme. Leo vijiji vyote vitatu vya Ufana au vya kata ya Ufana vina umeme. Jamani, ni kweli si kweli? Umeme tunao au tuna? Tunayo. Hapo hapo wamesema au wamekuja kutupimia vitongoji 6. Wamekuja kupima ili wafungiwe umeme vitongoji 6 kwenye bajeti hii. Kati ya vitongoji ngapi? Vitongoji 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sehemu hii ya bajeti hii mpya ni milioni 125 ambayo mwaka huu wa fedha serikali imekubali kututengea hiyo bajeti.
Mheshimiwa Diwani akiwasilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi au ilani, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 kwa kata ya Ufana. Imesheheni miradi ya maendeleo, sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia na miundombinu mbalimbali ikiwepo pia na sekta ya maji. Kipekee nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa uwasilishi mzuri wa taarifa ya utekelezaji wa ilani. Wanaufana, mlimwamini diwani wenu Bajuta 2015 kwenda 2020 kwenda 25. Amekuwa diwani na ametumika vizuri kuwaletea maendeleo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimpongeze diwani wa kata ya Ufana kwa kuiwezesha ilani hii kusomwa mbele yetu sisi wanaufana leo. Kipekee sisi Ufana na Secheda tuna mahusiano makubwa sana. Mahusiano ya kwanza ya Ufana na Secheda, Ufana alikuwa ni baba na diwani kabla ya Bajuta, maana yake alikuwa diwani wa Ufana ambaye ni Ufana na Secheda, yaani kwa mpigo yote. Na mwenyekiti wake wakati ule alikuwa Simon, na mwenyekiti wake wakati katibu alikuwa nani? Andrea. Ndugu zangu, kwa mahusiano haya mimi ninachokiona kwamba kwa haya mahusiano, maana yake hata ingekuwa pamoja, diwani wetu angekuwa Bajuta na mimi ningesema kwamba Bajuta aendelee.
Mimi kwa jina naitwa Andrea Bura, katibu wa CCM kata ya Ufana mstaafu. Tunaomba kwa kweli ubunifu huu diwani aliofanya, huu ni utekelezaji wa ilani. Kwa kweli mimi naipongeza chama pamoja na yeye kwa kuleta hii ilani, hii taarifa ya utekelezaji wa ilani.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Benedict Marco Lagon, nimetokea Saidoba. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana katika upitaji wa barabara ambayo inatoka Ufana kwenda Difiri. Kwa hiyo ilikuwa na maji maji inatoka, na sasa hivi umefanya marekebisho ingawa haijafikia kwenye kiwango halisi, lakini sasa tunapita tu salama, hata mgonjwa tunapitisha. Alafu kuna daraja imejengwa pale kwetu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la uwazi, hata ukipita pale inaonekana, kila kitu inaonekana. Pili, changamoto ambayo tumepata ambayo tumetekeleza ni sekondari jinsi inavyoonekana kwa sasa, ilitoka kwenye maji huko chini ikarudishwa huko juu, tukatafuta nafasi, ushirikiano mtendaji na mwenyekiti wetu na diwani wetu wote tukafanya ushirikiano, tukahamisha kutoka pale chini. Maeneo haya sasa hivi inaonekana ni maeneo ambayo kweli huyu mtu alifidiwa kwenye sehemu nyingine, tukapandisha hapo juu. Hayo yote ni ushirikiano wa mheshimiwa diwani wetu Bernard Bajuta. Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi sana.